Hey guys, habari zenu? This is afroswagger.com and it's your girl Roslyn. And well, tumekuwa kimya kwa muda mrefu, lakini unajua kimya sometimes kinaleta mambo mazuri zaidi. Well, we are back. We are cooking up mambo mazuri zaidi kwa ajili yenu. Wiki iliyopita kulikuwa na event ya Swahili Fashion Week and Awards. As usual, sisi kama Afro tulikuwepo kuangalia nani kavaa nini, nani kaharibu, nani kapendeza, maana this time around ilikuwa ni kwenye lile zuria la grey. Yes, definitely kuna event utaona tutakuwa na purple, tutakuwa na orange, yellow, blue, let's say green. Anyways, it's Swahili Fashion Week na hiki ndo kitu ambacho tutakuwa tunakiongelea leo. And katika vitu tulivyokuja kugundua kama AfroSwagga ni kwamba Watanzania tunatakiwa sana tujifunze on how mtu anatakiwa awe anapokuwa ameenda kwenye events yenye any color carpet, let it be red au this time around kama ilivyokuwa grey, kwa sababu kitu tulichokuja kunote, mtu anatoka nyumbani akijua exactly kwamba kuna event gani, lakini akifika pale anakwepa kupita pale kwenye ile gray carpet, anaenda pembeni with a friend, anamhand over simu, anamwanza kumwomba mpige picha. Why? Huku ni kuto kujiamini, yani kwamba kujiamini, maybe huamini your makeup, huamini your hairstyle, huamini the way ulivyo dress up. Sasa kwa nini uende kwenye event kama hiyo huku unajua kabisa you could just stay at home and let others go ambao wanakuwa wanajiamini zaidi? Tujifunze from a sis here. She is proper on the gray carpet. She rocked this black assembled blazer, black blazer, black biker shorts and black pumps. Well, we really, really love the outfit. I mean, the outfit itself ilikuwa ni smart, it was classy, it was just something to die for, and actually it was trending. The only thing tuliona it's a miss kwetu ni the mean LV bag. We know it's expensive. Yes, it's expensive, but it wasn't necessary for real. Tulimwona pia fashion blogger Mohini Pandey in white outfit. We like the outfit. We think it's stylish and comfortable. The coat was a statement. Makeup yake simple and metallic goods. She did a very good job. Japo we wish angekuwa na bold lipstick na viatu angefunga proper. Jinsi ambavyo amefunga vimetoa ile classy look. Huwa tuna mention kwamba kitu kidogo sana kinaweza kikaharibu the entire look. So she's a blogger, lakini when it comes kwenye swala zima la kamba, viatu, ikawa kidogo imeupunguzia na ni ile hadhi yake ya kuwa classy. And well, hapo pia tulimwona Mheshimiwa Jokate Mwegelo ameshinda tuzo ya Style Icon of the Year and she deserved it. She stepped on the gray carpet na hii blush pink lace dress. We love the outfit, but kwenye occasion nyingine labda kitchen party, send off something like huko, sio kwenye Swahili Fashion Week and the turban. No, haikubana vizuri. Yes, for the outfit, but no to the event. This was totally off. And yes, mwingine tumemwona Noel Ndale in matching his palazzo with a carpet huku ukimalizia na white tee and blazer. We love this outfit. Upwards, downwards. Well, it's stylish lakini it's just confusing. Unamwangalia juu ukiexpect something else. Then chini, then voop, unakutana na Baraka Mwisheshe. Suruali au Daudi Kabaka. Suruali tucheze, tucheze, tuimbe twist, tucheze. This was what Noel alikuwa amevaa. And well, kulikuwa na mwingine ambao ni Deo. Deo is serving us Joan Sebastian outfit. Mpe guitar and he's ready to sing. Say, Secreto domo, secreto. We post the look and we ain't turning back. Okay. Kuna mbunifu mwingine ambaye ni Mgece Cici. Yeye alichagua all black outfit pia. She wore this nice and stylish. She looked so good. Half blazer dress. We love the dress. Iko. Wow, it was just perfect, sexy and unique. She went for nude makeup and statement earrings to us. She stands out. I mean, she just did a very nice thing on up the entire look. Hivi ndio vitu ambavyo tumeweza kuvicatch kwenye Swahili Fashion Week. Muwe makini na mavazi, what you should do, what you shouldn't do. And well, kusiwe sana kuna confusing, like unavaa juu tuna like okay, now this is something else chini and this is just so tuna expect something more. Like all in all, ilikuwa ni event nzuri, moja nzuri sana. And well, kama AfroSwagga, I think this is the end. And kama tulivyoahidi kwamba Tumekuja kwa kasi. This is supersonic speed. This is afroswagga.com, and well, mnaweza mkaacha your comments, like, and we'll get to you to answer any question concerning afroswagga.com. And we love you and we wish you a blissful week, and ciao ciao.